Mtu. Na yule mtu ndiye kuhani, ndio anayejua sheria na mikakati. Na ile madhabahu ina tabia kuwatambua na wale wanaoshiriki pale. Bible inasema walipo wawili watatu kwa jina langu, na mimi Mungu Yesu niko katikati. So that means hii Yesu awepo, lazima awepo kuhani aliyechaguliwa ambaye anamwakilisha Yesu. Paulo anasema natoa yaliyo ya Kristo na wapanyie. Kwa alipo Kristo lazima kuwepo na madhabahu, alafu kuwepo na kuhani, kuwepo na waumini na washirika. Kama vile kuhani alivyo ndivyo na watu wake walivyo. Piga picha ya babako wa background kidogo. Baba uko. Na let me tell you, omba Mungu akupe mahali pa kukaa na kuzamisha mizizi yako ya kiroho. Na usikimbie maonyo au adhabu unapojua umekosea. Tena siku hizi watu wakimbia kwa sababu wamekosea. Wanakimbia kwa sababu kanisa linajengwa. Kodi imefika, labda kama wamepanga mahali, kodi imefika. Anasema mimi sitoi. Anaenda fire kwa fire. Kule fire kwa fire hamna ujenzi sasa hivi. Ujenzi ukiinuka, gari la mchungaji linatakiwa lifanyie service. Anarudi tena kule alikotoka. Wameshamaliza kujenga kanisa. Hutakuja fanikiwa. Kama unayo roho, mwambie Mungu akuondolee. Na kuambia kweli, kama una hiyo spirit, mwambie Mungu akuondolee ya kuhamahama. You will never see the blessings from God. Kwa sababu shetani anajua weakness yako ni nini. Wewe ni kwa sababu hujaolewa, kwa hiyo unatafuta atakayekwambia Bwana amenifunulia. Majira kama haya atakuja mwenye kipara, macho makubwa, PDG, atakuwa hivi na hivi. Umesikia mwanangu? I receive, I receive, I receive. Panda mbegu. Unakuangua pochi yako yote na utazikwangua mwaka mzima, nakwambia. Sio kama unanielewa? Bible nasema kwenye, nafikiri ni Yohana 16 mstari wa 13, sikumbuki. Atakapokuja yule Roho atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Na huu ni mwezi wa walinzi wa hatima zetu, mwezi wa 8. Mlinzi wa hatima yetu ni Roho Mtakatifu. Atakuongoza na kukutia katika kweli yote. So ukiwa na Holy Spirit atakuongoza, atakutia katika madhabahu ya kweli yote. Wangapi wamenielewa? Mwambie mwenzio be careful. Hata kama haelewi kichwa kipare, mwambie kichwa anasema be careful. Bwana asifiwe sana. Pointi ya 4, mwana wa Mungu. Yes, kutegemea kama ningefika huku, lakini nitakaa hapo kwenye hii ya 4. Kuna kitu nataka nikufundishe. Kaa chini ya mtu anayechochea shauku yako ya kufikia ndoto zako. Kaa chini ya mtu anayechochea shauku yako ya kufikia ndoto zako. Andika. Kaa chini ya mtu anayechochea shauku yako ya kufikia ndoto zako. Kiingereza wanasema mentorship, malezi. Nataka niulize swali. Nani anakulea kiroho? Binti yangu, nakupenda sana. Nani anayekulea kiroho? Pengine ni mambo mageni unayasikia leo, lakini nakufundisha ili ufunguke akili. Nimesema nafundisha protokali za ulimwengu wa roho, mambo yanavyo function, yanavyotokea kwenye ulimwengu wa roho, kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Usipoelewa haya mambo, kuna namna hutafanikiwa somewhere. Shetani ataendelea kupiga. Kuna mtu mmoja aliuliza swali, baba, kama wewe unaweza kupigana na ufalme fulani, ule ufalme ukikushindwa, si utakuja kwetu sisi watoto? Utatumaliza? Nikamwambia sikiliza, shetani sio mjinga. Bible inasema ni mwerevu. Biblia, ngoja niwaambie, kama unasoma Biblia magazeti, mimi naisoma kwa uongozi wa Holy Spirit. Naambukize nguvu juu yako katika jina la Yesu. Shetani sio mjinga. Shetani akitaka kukupiga anaangalia wewe ni wa nani.
Umetokea wapi? Na uko wapi? Uko wapi? Tena akikutesti akiona nguvu imebounce, anaanza kuchunguza. Kama unielewi, kasome habari za Ayubu. Shetani alipoenda mbele za Mungu akamwambia, si wewe umemwekea ulinzi kila mahali? Ondoa mkono wako, alafu uone nitakachokifanya. Kama mkono wa Bwana uko juu yako, shetani hakuwezi, my friend. Si kama naeleweka. Bwana asifiwe. Ila shetani anaangalia huyu mtu ni wa wapi. Akikutesa anaona baba yako ni Malisa. Anajua Malisa nishakupiga naye ligi nikatoka nje. Huyu simwezi. Anakaa pembeni. Lakini akikuta ni yule mtu unayerukaruka kama kopo linalotoka hapa linaenda pale, linaenda ua, linatoka kopo hili linaenda, mwana wa Mungu. Na huko mahali unasema catch fire, miungu ya kwetu catch fire. Shetani anaangalia anasema hili dude kwanza connection yake imetokea. Mbona kabila anajiamini sana? Akikuta una hang hang, unapigwa kofi my friend. Unarudi nyuma mazima, unasema hamna wokovu bwana. Mimi nishaomba sana, wao watu hao. Nimeshaomba sana, nimeenda madhabahu nyingi sana, lakini hamna chochote kinachotokea. Siri sio maombi. Sosi yako ni wapi? Nani aliyekusikia hii somo mahali? Anyosha mkono. Weka akilini. Mara ya kwanza Holy Spirit anataka kuzungumza. Okay. Labda nikufundishe kitu. Kiongozi wako, nashukuru sana. Kiongozi wako ataathiri kwa namna moja ama nyingine maisha yako, kukua kiroho, kiuchumi, kiafya, kwenye eneo la ndoa na eneo lingine. Mwangalie jirani yako, mwambie usilale, msikilize apostle wa Mungu. Kiongozi wako ataathiri kwa namna moja ustawi wako wa kiroho na kimwili. Kiongozi wako ataathiri either positive au negative katika kuchanua kwako kiroho au kimwili. Ndio maana unapaswa kuwa makini. Mwambie mwenzio kanuni za ulimwengu wa roho. Okay. Ja, nataka kuuliza, nimekuuliza kiongozi wako ni nani? Na kama unamjua, sikiliza yanayofuata. Mungu akikupa baba wa kiroho au mtumishi wa Mungu ameletwa kwenye maisha yako, unapaswa kufanya nini ili uweze kuvuna? Maana Bible inasema ampokeaye nabii hupata thawabu ya unabii. Haya maneno yanaweza kuwa yanazungumzwa, watu wanaona tu kama ni ya kawaida, lakini nataka nikueleze ukweli. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kiroho, kama hana kiongozi. Mfano tu michache. Ibrahim aliingia agano na Mungu, Mungu akamfanikisha kwa sababu waliingia patano. Toka Ibrahim kizazi chake chote, Ibrahim akiwa kama baba Israeli mpaka leo, ili uweze kubarikiwa lazima uibariki Israeli.
Amen. Amen.
Si Biblia inazungumza?
Amen.
Kwa nini? Ukiangalia Israeli kwa jicho la kibinadamu unaweza usihangaike kufanya chochote kwa sababu kuna a lot of things. Haya ni mambo ambayo unaweza kusema kisiasa, lakini kiroho wale watu ni lulu, tunu, ni mboni ya jicho la Bwana.
Amen. Amen.
Ili uweze kufanikiwa kiroho lazima upige goti useme na ubarikiwe Israel, ukawe na amani Israel.
Amen.
Hamna namna. Na Bible inasema Ibrahim alipewa uzao dunia nzima kwa imani, na mimi na wewe ni mzao wa Ibrahim kwa imani. Ilikujaje? Kwenye agano. Angalia watu wakuu waliopita duniani. Alikuwepo Musa. Baada ya Musa aliinuka Yoshua, na Mungu anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Hakumwambia kama nilivyokuwa na Musa sitakuwa na wewe. That means ili Yoshua awe kiongozi alikuwepo Musa. Ili Elisha awe nabii alikuwepo Eliya.
Mikono ya Eliya. Hizo ni kanuni za kiroho. Huwezi pata mafuta yangu kama utumiki andami kwa unyenyekevu. Ndivyo Biblia inataka, sio mimi. Hivi leo unavyoniona mimi hapa Malisa niko I say, kwanza nilianzaga nyumbani kwetu. Watumishi walikuwa wanatoka ingia, wakija hata wakati wamevua tu viatu pale mlangoni. Na nasubiri wanapiga story kule sebuleni na mzee Malisa na watu wengine, nachukua vile viatu kwa siri na vifuta, vinawaka kuliko cha kwangu, na virudisha pale. Tena sio tu huku juu na huku kunakuwa kusafi. Wakija sasa, nani amefuta viatu? Mimi hata siko. Wakienda kuhubiri niko na mabegi yao. Lingine huku, lingine nimebeba huku, lingine huku, natembea nao. Na mimi naangalia wanavyofanya, lakini nimebeba mikoba. Mwana Mungu, sio hivyo tu, nimesimama kwenye huduma kuhakikisha huduma zingine zinainuka, zinaenda mbele. Watumishi, kuna watu hata leo nikiwaleta hapa, unaweza usiamini kama niliwahi kusimama kwenye madhabahu zote. Maana unawajua na ni wakubwa. Nakumbuka Dar es Salaam rafiki yangu mmoja tulianza kanisa, alianza kanisa. Alikuwa anaandaga makongamano ya maombi kama mimi. Akasukuma kuanzisha, alikuwa international preacher. Akasukuma kuanzisha kanisa pale Kinondoni. Tulianzia chini ya mti na viti vinne. Chini ya mti na viti vinne. Tulikuwa tumezungukwa na garage na wapangaji. Tukianza ibada na spika yetu na maiki moja, wakawa wanatusema sana, watu wamerukwa akili. Lakini wakituangalia tumepaki Mercedes Benz pale, mwingine ana Harrier, mwingine ana nini, wamepaki pale pembeni. Ila jamaa wako pale chini ya mti. Wanasifu kama hawana akili, wanaomba kama hawana akili.